Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi, na mimi Pastor Myamba, na leo naenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 8 na ule mstari wa 31. Maandiko anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tunaona kweli ni neno la Mungu. Maandiko yanapoelezea kwa habari ya kweli ni neno la Mungu. Kwa hiyo wale Wayahudi walioamini, Mungu aliwaambia, Yesu aliwaambia ya kwamba ninyi kwa kukaa na neno langu mmekuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo hata Biblia inaposema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, kwamba tuende tukawafanye watu mbalimbali wawe na kweli ya Mungu, kwa sababu ukishakuwa na kweli ya Mungu, wewe ni mwanafunzi wa Mungu. Yaani kama wewe unapofuatilia neno la Kristo, unapoitafuta kweli ya Mungu kila siku asubuhi katika ibada ya Anza Siku na Bwana, wewe ni mwanafunzi wa Kristo Yesu. Sasa anasema hiyo kweli ambayo inakaa ndani yako itakuweka huru, kwa maana ya kwamba kweli ya Mungu ama neno la Mungu ndio linalokufanya moja, uishinde dhambi, lakini pia mbili, shetani asikuingie kwa namna iwayo yoyote. Tunaona kabisa ya kwamba uhuru wa ndani unasababishwa na neno la Mungu, na shetani hawezi akamuingia mtu yeyote yule. Lazima uelewe, shetani anaingia mahali penye udhaifu wa neno la Mungu. Shetani anaingia mahali pasipo na ufahamu wa neno la Mungu. Mahali popote penye ufahamu wa neno la Mungu, wewe uko huru kabisa. Shetani hawezi kuingia mahali hapo, kwa sababu atakapotaka kuingia utaliinua neno, utaiinua kweli. Kwa hiyo kona hiyo wewe utakuwa huru kabisa. Na ndio maana kuna wengine wamesikia kwa habari za uponyaji, tayari uponyaji unaanza kuingia ndani yao na uhuru wa ndani unatokea, na mtu huyo haumwi tena. Kwa sababu gani? Kweli ya Mungu ya uponyaji imeingia ndani yake, na hiyo kweli imemweka huru. Amesikia kwa habari ya dhambi, amesikia kwa habari ya kusamehe, anaelewa madhara ya kutokusamehe, anajua faida ya kusamehe katika ulimwengu wa roho. Tayari huyu mtu katika kona ya kusamehe na kutokusamehe ameielewa, tayari amewekwa huru katika ile kona. Kwa hiyo shetani hawezi kuingia tena pale. Kwa hiyo mahali ambapo hujaielewa kweli ya Mungu ndio mlango wa shetani kuingia kukutesa. Lakini mahali ulipoijua kweli ya Mungu, mahali hapo wewe uko huru. Ni sawa na wale watu ambao hawajawahi sikia habari za utoaji. Wakisikia habari za utoaji wanaona kama anayehubiri mbaya, kanisa hilo kama linahubiri utoaji wanaona ni mbaya, kwa sababu yuko kwenye kifungo na shetani amemshikilia ili asiijue kweli, alafu akapata uhuru wa ndani. Kwa hiyo yule aliyekaa akasema wacha nisikilize, wacha nisikilize, alafu kweli ikaingia ndani yake, akaijua faida ya kutoa sadaka, akajua faida ya kutoa fungu la kumi, akajua muunganiko uliopo kati ya mtoaji wa fungu la kumi na mafanikio yake na Mungu. Kwa anaelewa, anajua hasara kutokutoa fungu la kumi, vile ambavyo usipotoa fungu la kumi nini kitatokea kwako, nini kitatokea kwenye biashara yako, nini kitatokea kwenye afya yako. Anajua kabisa kwa fungu la kumi usipotoa, yule ambaye anakemea laya hata kuwepo, madirisha mbinguni hayatafunguka, kumwaga baraka hata nishindwe mahali pa kuweka. Basi kutoa fungu la kumi ni usalama wangu mimi, lakini pia ni kufungua milango ya baraka, mahali pa kuweka nishindwe. Kwa hawezi akaacha kutoa fungu la kumi. Kwa kwenye hiyo kona yuko huru. Na ndio maana kuna watu ambao wanatoa mafungu ya kumi, yani hawahitaji kuhubiriwa kwa habari ya kutoa fungu la kumi, kwa sababu tayari kona hiyo yuko huru. Kwa habari ya kumtumikia Mungu kwa fedha zake, kwa mali zake, tayari hiyo kona yuko huru. Kwa hiyo yani shetani hawezi kumuingia tena na kumdanganya na kumwambia kwamba usitoe, usitoe akakubali. Hapana, kwa sababu tayari yuko huru kwenye kona hiyo. Kuna mwingine yuko huru kwenye masuala ya rohoni, kujua kabisa ya kwamba unapokuwa husamehe ile hali ya uchungu, Biblia inasema shina la uchungu lisimee ndani yenu, kwa sababu likimea mnafanyika kuwa najis, kwamba hamwezi tena kuenda mbele za Baba kwa sababu unakuwa uko najis. Tayari hiyo kona ameielewa.
Kwa hiyo hawezi tena akababaishwa na hali iwayo yoyote. Akiudhiwa anasamehe, hawezi kumuudhi mtu mwingine, anatafuta uhuru wa ndani ili aweze kuwa na muunganiko wa roho. Kwa hiyo kwenye kona hiyo mtu yuko makini, yuko huru, tayari yuko huru. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengine ambao wanaelewa umuhimu wa kumtumikia Mungu. Anajua nisipomtumikia Mungu sipo salama. Anajua shetani anamwogopa mtu ambaye anamtumikia Mungu. Shetani kuna mahali hawezi kugusa kwa mtumishi wa Mungu. Anajua kuna baraka zimeandaliwa za kitumishi kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo tayari huyu mtu amewekwa huru kwenye hiyo kona. Kwa hiyo huwezi ukamwambia kwamba acha kumtumikia Mungu, hawezi, kwa sababu amewekwa huru. Kwa hiyo shetani atakapokuja na swali lolote, maandiko ama lile neno, ile kweli ya Mungu iliyo ndani inanyanyuka na kumdefeat na kumpiga shetani. Kwa hiyo tunampiga shetani kwa neno. Anasema mpingeni shetani naye atakaa mbali, atawaacha. Tunampinga shetani kwa nini? Kwa neno. Na ndio maana akasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru mbali ya vifungo vyote vya nguvu za giza, ikiwemo dhambi na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo unapoijua kweli, katika ile kona uliyoijua kweli, ile kona unakuwa huru. Mahali ambapo hujaijua kweli hauwezi ukawa huru. Na ndio maana Yesu alikuwa amejaa kweli ndani yake, kwa sababu ye mwenyewe alikuwa ni kweli, ye mwenyewe ni neno, na Yesu alijaa neno, ye mwenyewe ni neno. Alipoinuliwa katika kujaribiwa, shetani alishindwa. Ameingia mkono huu, ameshindwa, kwa sababu mahali pawapo popote shetani alipotaka kugusa, Yesu Kristo alikuwa tayari anaufahamu na kweli imemfunika. Kwa shetani ikabidi aondoke. Tukaona hapa katika kitabu cha Mathayo sura ya 4. Tunaona pale kisha Yesu mstari wa kwanza anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwishoni akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo tunaona cha kwanza amejaribiwa mahali ambapo hauna neno, lakini pia tunajifunza hapo kwamba mahali penye uhitaji ndipo shetani anapopitia. Hasa bahati mbaya ukuta una uhitaji halafu hauna neno, tayari wewe ni chakula cha shetani, kwa sababu atafika, atapitia kwenye uhitaji wako halafu hauna neno, kwa lazima utaangushwa tu. Na ndio maana ni vyema sana unapokuwa katika dhiki, unapokuwa katika uhitaji, shetani yule mjaribu anakuja. Ndio maana Biblia inasema Yesu alipoona njaa ndio shetani akaleta mikate. Ameleta mawe alafu anamshauri aigeuze iwe mikate, kwa sababu njaa imekuja. Kama isingekuwepo njaa, Yesu asingeleta mikate. Kwa jaribu linamjia yule mtu mwenye uhitaji katika kona ile. Je, utakuwa huru? Je, kweli ya Mungu itakuweka huru? Je, utainua neno kumpinga shetani? Kwa sababu hapa Yesu ameona njaa. Yaani shetani analeta stori za chakula. Asingeweza kuleta stori nyingine. Yaani hawezi Yesu anaona njaa alafu shetani anakuja kumjaribu kwamba bwana, unaonaje twende tukanunue viwanja kule tuwekeze, tulime mpunga. Yaani hata kuelewa, kwa sababu muda huo yeye hataki mpunga, hataki mawekezo, yani anataka chakula, ndio uhitaji wake. Hahitaji uweke, anahitaji chakula. Kwa hiyo utajaribiwa kwenye kona ya uhitaji wako, kwa sababu pale ambapo unahitaji fedha halafu uko ndani ya ndoa, hata litakuja tu libosi fulani litakwambia, vipi, unaonaje nikikupa kiasi kadhaa? Unaonaje nikikupa hiki alafu uweze kuwa mke wangu wa pembeni? Tayari unaanza kujiuliza, hivi nina shida, nifanyaje? Hivi. Ukishaanza kujiuliza hivyo, tayari kinachohitajika hapo ni neno la Kristo kuishinda hiyo dhambi. La sivyo uhitaji wako na kutokuifahamu kweli ya Mungu inakuingiza moja kwa moja kwenye shida. Kwa hiyo nataka nikueleze tu kitu kimoja, ya kwamba tunahitaji neno ili tuwe huru. Tunahitaji neno katika dhiki. Unapitia shida gani? Ile shida, inua neno. Hakikisha unalo neno la kupigana katika hiyo shida. Tutaendelea hapa, ukisoma yote hii ile Mathayo sura ya 4 utaona Yesu alivyopangua yote kupitia neno. Kwa hiyo neno ndio uhuru wa ndani. Anasema ninyi Wayahudi walioamini, Yesu akawaambia ninyi Mkiifahamu kweli, yani mkishika kwanza neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu, number 1. Hapa anasema na nyinyi mtaijua hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru, kwamba kuna mahali mlikuwa mko kwenye vifungo. Sasa kumalizia niseme kitu kimoja. Unaweza ukawa unatembea, lakini katika ulimwengu wa roho uko kwenye kifungo, uko jela. Kwa hiyo ni tofauti sana na jela ya mwilini, unaona mtu yuko jela, lakini katika ulimwengu wa roho uko kazini, unaenda kazini, unarudi, lakini kuna kona uko jela. Unakuta mtu kweli yuko kazini, ni boss, lakini mlevi. Kwenye kona ya ulevi hapo kuna kifungo. Unakuta mtu kweli kabisa ana struggle, ni mwinjilisti, lakini kuna kona fulani ya uzinzi imemkamata. Kwa hiyo unakuta kuna uzinzi kwenye hiyo kona, yuko kwenye kifungo. Utatokaje kwenye hicho kifungo? Cha kwanza unatoka kwa kuijua kweli. Number 1, kwa kuijua kweli. Yanayofuatia kama maombi na vitu vingine, kuachilia nguvu za Mungu zitembee na wewe, kukusaidia kuishinda ile dhambi, ni vinavyofuatia. Lakini kinacho chenye nguvu cha kwanza ni wewe kuijua kweli, halafu kweli na kuweka huru. Haraka uangalie unapitia nini. Kama unapitia shida kwenye maisha yako, unapitia dhiki kwenye maisha yako, kuna hali fulani ya magonjwa yanayokuja mara kwa mara, kuna hali fulani ya kukosa fedha, nataka uijue kweli ya Mungu inasema nini katika kila kona. Tafuta kweli ya Mungu. Na ndio maana kwenye somo hili la leo huwezi kwepa kuwa mwanafunzi wa Kristo Yesu kwa kusoma neno. Lazima uwe msomaji wa neno, lazima uwe mpitiaji wa maandiko. Katikati ya kusoma neno utaijua kweli. Usiwe yule ambaye kuna watu wanasemaga, baba leo nimefunga naomba unipe mistari ya kusoma. Hiyo kauli haifanyiki kwa watu ambao ni wanafunzi. Mwanafunzi yeye anasoma Biblia tu. Umo umo ndani utakutana nayo. Yaani ndio maana sijawahi kumpaga mtu mstari wa kusoma. Kwa sababu gani? Ni kama vile unamlemaza mtu. Anatakiwa awe msomaji wa neno ili uweze kujua unapitia nini na unyanyue neno gani litakalo kusaidia kwa wakati huo. Kwa hiyo nahitaji sana mtu mmoja anielewe, ili katika mambo yako yote unapofunga lazima utafute maarifa ya Mungu, lazima utafute neno la Mungu litakalonyanyuka kwenye kudefend, kwenye kupigana na kila kitu ambacho umefunga kwa ajili ya hicho. Kama unaomba lazima unyanyue neno la Mungu. Kama unaamua unapitia changamoto, lazima unyanyue neno la Mungu ili kuweza kupigana na kile kitu ambacho unapitia. Naomba niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neno la leo. Asante kwa ajili ya ukuu wako na fadhili zako. Baba, umesema tutaijua kweli, nayo kweli itatuweka huru. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, watoto wako wanapitia changamoto mbalimbali. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu ukainyanyue kweli yako, ukainyanyue neema yako ya kuijua kweli, ili watoto wako watembee kwenye hali ya ushindi kwa kuijua kweli yako, Mfalme amani. Naomba nguvu zako Roho Bwana zikanyanyue neno ndani yetu katika kila kona ya jaribu tunalolipitia, neno lako likainuliwe ili ushindi ukatokee na tukawe huru, tena huru kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaibariki siku ya leo ya mtumishi wako huyu ambaye anaenda kazini, mwingine anaenda kwenye biashara yake, mwingine anaenda kwenye masomo yake darasani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba Bwana nguvu zako zikatembee naye kwa jina la Yesu. Upako wako Roho Bwana ukatembee na mtumishi wako huyu. Hatazama poza yule mfanyabiashara wala yule mfanyakazi, hatazama poza katika jina la Yesu. Na yule ambaye anaenda shule, yamkini ni mwanafunzi ananishikia, ufahamu wake hautazama poza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yamkini ni mama, ni baba, yupo nyumbani hana kazi, ninatamka kazi ndani yake kwa jina la Yesu, kibali ndani yake kwa jina la Yesu, neema ndani yake kwa jina la Yesu. Baba, nalibariki jina lako Mfalme wa amani. Ninatamka uzima kwa wagonjwa wote katika jina la Yesu. Ikiwa we ni mgonjwa, shika mahali unapoumwa. Nataka niombe kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka nguvu za Mungu kuingia ndani ya maisha yako sasa. Natamka upako wa Roho Mtakatifu kuingia ndani ya maisha yako sasa. Natamka uzima kuingia ndani ya maisha yako sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Kwa yule ambaye hana amani, kuna jambo limemnyimisha furaha kabisa, anatembea katika hali ya ukiwa, upweke na utupu, ninatangaza amani katika jina la Yesu. Ninatangaza furaha katika jina la Yesu. Ninatangaza ushindi katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, roho ya hofu ninaing'oa, ninaamsha roho ya ushindi ndani yako. Ninang'oa roho ya kukosa amani, ninaleta roho ya amani ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa rehema na neema, sifa, heshima na utukufu ni vyako. Amen. Mungu akubariki sana na Pia hata kwa wale ambao mnaendelea kutoa sadaka zenu za ununuzi wa eneo, Mungu azidi kuwabariki, na wale ambao waliahidi nazidi kuomba kwa ajili yenu, na mtashangaa miujiza, ishara na ajabu hazitawaacha. Nachowasihi tu, dumu kuwa mwaminifu, kwa sababu ninaomba sana kwa ajili yako, isije Mungu akawa ameachilia baraka za kukusudia wewe ulete katika mlima wa maombi, halafu kazitumia kwa mambo yako mengine, ukasahau ya kwamba Mungu ameziruhusu zikujilie. Kwa hiyo naomba uwe makini sana kudumu kuwa mwaminifu, ili milango ya baraka isikauke ndani ya maisha yako. Mungu akubariki sana na uwe na usiku mwema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.